Wanayanga wenzangu, kwa jinsi tulivyocheza jana mechi yetu ya klabu bingwa dhidi ya Wiliete ya Angola, tusifichane. Kwa jinsi tulivyocheza jana hivi, yatakuja yale yale ya msimu uliopita, tutaishia makundi. Tunzeni haya maneno yangu. Kwa jinsi tulivyocheza mpira jana nyumbani Benjamin Mkapa, yaani unajua inafika mahali mimi nashindwa kuelewa kwamba kikosi chetu ndo kibovu au mifumo ya kocha ndo mibovu. Na kama ni mifumo ya, na kama kocha mbovu, kwa nini tusiachane naye? Yaani jana hata ile kushinda tumeshinda ule ushindi tunaitaga ushindi wa ndondokela yani. Ushindi yani wanaume tumebana nani zetu kabisa hivi mpaka dakika 90 tusifungwe. Kipindi cha kwanza watu tumebana. Kidogo tu ngome na gonga besela pale. Yaani hata kushinda tumeshinda ule ushindi wa ndondokela ule. Lazima tuambizane ukweli. Yaani nafika mahali nafikiri hata Simba sijui tulifunga vipi yani. Mifumo mibovu, yani wachezaji. Yaani Yanga bila magoli ya offside hata Simba tuwezi kumfunga. Fuatilia hata hizi dabi zetu zilizocheza na Simba. Yaani bila mauzauza pale nini hatutoboaji. Yaani Yanga bila offside, magoli ya offside yale. Naambieni hata ile gawa jamii tusingebeba. Kwa wale mashabiki wanaofuatilia mpira, wanaojua football, watanisaidia kwa jinsi tunavyocheza sasa hivi Young Africans. Na msimu ulioisha ni bora hata msimu ulioisha ambao tuliisha makundi tulikuwa tunacheza vizuri. Sasa raundi hii hata makundi tutaweza tusipaone. Kabisa mimi nawaambia kuna wengi watakuja kutukana hapa, lakini mimi naongea kitu fact kabisa hapa. Yanga tunacheza hovyo sana. Kama kocha mbovu tufukuze, tulete kocha mwingine. So tunakaa mnakaa tunapata ushindi, ushindi wenyewe wa tumbo joto bwana. Wiliete ya Angola hiyo timu yenyewe hata haijulikani hiyo simu.